Ni saa 6:30 ndio naamka. Kuna mtu ananipigia ananitafuta juu nauzaga vitu online. Anasema amekuja sijui kutoka wapi. Ndio anapiga piga simu, nataka nivae, nimetoka kuoga, nimetoka kukunya, then nikaoga.
Plus two.
Ah, ndio huyu ana interrupt. Nataka kuambia kwenye naenda, nataka kwenda kumuendea, so tujitayarishe twende. Before anze kupiga piga masimu mingi mingi hapo. Let's go, let's go. Narudia nguo juu nilifuliwa nguo zote na hazijakauka na ziko juu. Nani atakuja kunianulia nguo rooftop? Alafu nataka kwenda kumchukua pale Modern Coast. Twendeni. Let's go. Narudia rudia hizi nguo juu sina nguo, ni nguo tu niko nazo. Anapiga simu lakini kwa nakata. Wacha nimpigie simu. Nataka kuwaonyesha how I make my money, although sidhani amekuja kununua, labda amekuja kuona. Ni Doubting Thomas. Anaona bei ziko sawa lakini haamini na exist. Wacha nimpigie. Hata amejua nilikuwa nadhani namuendea. Nilikuwa nadhani namuendea pale nje. Amejua ashaingia kwa building. Wacha tuweke stool hapa. Tumetoka bedroom. Tufunge hii mlango ya bafu. Tufungue hapa. Ndio huyu amefika. Niaje?
Poa.
Aha.
Kuna kutoa viatu?
Kaa tu hapo. No problem.
Sawa, haina shida.
Nini hiyo unahitaji eti?
Mimi
What is that that you need?
nahitaji vitu karibu zote zenye ziko na pesa kidogo.
Kama nini? Pesa kidogo hapo.
Za switches na nini? Na bulbs.
Aha.
Eh.
Naona nakusikia?
Switches na bulb. Switches zote. Double na single.
Carton sama. Carton sama.
Eh.
Okay, si weka order nisikie.
Kwanza nilikuwa nataka kutengeneza hii bei.
Si bargainigi. Huko ni wholesale bro.
Eh?
Huku ni wholesale, si bargainigi.
Eh.
Huku kuna bei mbili, retail na wholesale.
Eh. Eh.
So kama unafika MOQ unapata wholesale.
Eh.
Kama ufiki
Na ukifika MOQ ya ukimix zote.
nini?
Ukimix zote upate box mbili ama moja. Eh.
MOQ ni vile imeexplainiwa, ni wholesale, whole, like unachukua kitu mzima full.
Eh.
Umeelewa?
Eh.
Ni quantity discount in short.
Eh. Sawa, kidogo tu. Hauna bulbs?
Zikose kwa nini?
Ni kwa sababu sijaona umeziandika, that is.
Ni wewe hujapitia account vizuri.
Eh.
Hakuna kitu haiko.
Bulbs unauza ngapi?
That's why nakwambia itakuwa ngumu sana kukuambia nauza aje na hujaniambia quantity. Sasa nataka kuona order yako ndio nikuandikie bei. Acha
Maana na moja unaita MOQ 2 carton mixed.
kama gani hiyo?
Yaani umeandika hapa 2.
Nini hiyo?
Eh?
Nini hiyo?
Umeandika tu hivi. MOQ 2 cartons mixed.
Eh. Si like carton, kama ni item uchukue carton mbili ama uchukue hii one carton another item one carton. Unaelewa?
Like carton mbili, whether ni item moja ama ni two items separate, carton moja moja.
Eh. So hakuna kumix.
Hiyo sasa itakuwa bei tofauti juu tumefungua carton, hiyo si roll item.
Oh. Na zinakuwa tested.
Inakuwa tested aje?
Tested. Like kama si hazina shida. Like example upate bag haiwaki.
Ngumu sana. Hiyo ni impossible. Mzigo ni mpya, si ati umetumia.
Haya, carton ya bag iko na bag ngapi ndani?
Yeah.
100. Aha. Unauza aje? Ya 9 words.
Si nimekuwekea hapo, siko na bei.
Yenye iko nayo haina bags.
Ni gani hapo?
Mimi niko na hii.
Ah, this one ni ya green.
Oh. Niko na hii. Sina ingine.
Oh.
Yaani nimepiga kama screenshot.
Hebu ni text WhatsApp nikuforwardie. Ni text WhatsApp, sema tu hi.
Huko na shida ya network.
Especially kwa watu hapa, juu haijazoea huku chini.
Tumefanya nini?
Haijazoea simu yako huku chini.
Oh.
Acha nifike pale nje nichukue customer mwingine. Ha?
Enda tu
Acha nichukue customer mwingine ako pale nje ananiita baadaye.
Eh?
Ah, nakuja.
Utafunga tu.
Oh, unatoka?
Funga. Like hawa sawa, enda tu nitakungoja hapa
Nakuja. Kuna madam mwingine ananipigia simu ananitafuta. Ala. Wacha tukimbia tumuone. Hata mmepata chance ya kuona nje. Tulikuwa tuende huyu customer akajileta. Loving I, Maria. Loving I, Maria. Ako pale Tawakal. Karibu Kanairo. Welcome to Nairobi, ladies and gentlemen. Anasema ako hapa Tawakal. Tawakal ni hii basi ya orange hapo. Ya Ramo. Sasa tumtafute. Itabidi nipige simu. Because I don't know who the hell she is.
Nimesema leo nijilete downtown.
Unasema ujilete? Haya, karibu. Pitia huku hata.
Tuko na
Nataka kuchukua customer.
Hii ingine tutachukua kesho.
Ala.
Huwezi potelea watu. Kupotelea watu niachie.
Ni ngumu.
Haya. Unless unyoe.
Oh.
Alafu unajua kuna signature look ya truck.
Ah. Oh, sivaangi nguo zingine by the way.
Tunaona nakufuata sana, nimejua.
Kabisa.
Huwezi jua. Tuko ndani ndani. Whoa. Aya, nivurutie hii kiti hapa kidogo nisikie mrembo anatakaje.
Haya, sawa.
Ah, nivurutie hiyo hapo. Aha. Sema nisikie sasa.
Nilikuwa nataka hizo nini wall something. Wall brackets.
Ulikuwa umechagua nini?
Tulikuwa nimekuuliza kuna zenye ulikuwa umepost nikakuuliza na 10.
Aha.
Ukaniambia. Ndio kwanza venye unakuanga mkali kwa hii biashara.
Sikuwagi mkali imagine. Sikuwagi mkali. Ni vile biashara upendo ukuwe straightforward.
By the way, naona hizi. Kuna hizi hapa ni kwanza hii chati yangu tu ni hii mbili.
So ulikuwa unataka gani hapo? We have to check. Nione kama bado kama zimeisha.
Hello. Hello.
Nataka kujua sasa. Alafu na zile ni let me go to your page.
Ni gani hapo specifically? Okay.
Wacha nichukue kitu nachukua hapa nakuja.
Haina mambo, no problem.
Let's go to your page.
Hata angalia hii kiti.
Ah, unatuambia tusikanyage na uchafu.
Ni vile naishi huku sasa.
Twende. Aone shuku. Aya. Huku neti inashika kweli?
Itakusumbua kidogo. Si ndio? Oh, iko sawa. Ah.
Let's go. Hebu niambie kama uko na kanini kadogo kwanza.
Kanini?
Aka kachandelier kadogo hivi.
Kadogo.
Mm.
Haziwezi kosa.
Because I'm on a budget.
Aha.
Kuna hizo na hizi.
Oh, hizi siuzi pieces. Na tena zinatoka mbali kidogo. Haziuzi pieces hizi.
As in, hauwezi hizo kama hauwezi unauza box.
Haka siuzi piece. Eh, hizi nauza hizi.
Mm.
Chagua ingine, hiyo hapana.
Hata box nayo unless nikimaliza kujenga. Hata hizi
Ah, ni the same company.
40 yote. Na zangu zinaweza ingiwa nyumbani lakini sasa for now I can't buy them. Na hizi ama hizi zilishangwa. No, zilikuwanga hizi.
Nitaangalia. I'll check.
Zilikuwanga hizi. Hizo na hizo. Sasa niambie ni gani uko nazo ndio tuone.
Najua nataka unitumie picha na usakwe specifically yenye unataka.
Lakini unajua hata
So that ziangaliwe chap chap. Sako specific one.
let me show you.
Hata hiyo sako a specific one ndio nione kama iko kama imeisha.
Hii tuseme ni nini?
Hmm?
Especially za black.
Nitumie hiyo sasa. Unajua mataa ni mingi sasa nakwambia unitumie, itakuwa hizi nikienda kwanza kutafuta kwa gallery, itachukua mwaka mzima hapo.
For them. Mm. Mm. Ah.
Hiyo nita forward tu niseme check hiyo code.
Mm. Oh, check hiyo code.
Mm.
Aka nako ni kagani kana kasupu.
Nikakuhang.
Mm.
Mm. Hizo za kuhang unataka ngapi? Sitaki uchague hiyo moja juu.
Mm.
That's why nilikuwa nataka uchague everything yenye unataka hapa.
Mm.
Hii na wall bracket zitatoka same place. Unataka kujua kama
Si ndio nataka kunini, si ndio naendelea sasa kuangalia which is which. Tuko wall bracket ni hizo tu zenye ziko.
Pretty, pretty, pretty girl for me. Natoka bank. Pesa ni safi. Pesa ni mpya.
Nisema nikuletee wewe mpya. Hey, na zimevuka aje? Unajua mimi nilikuwa najibajetia around 10.
Ndio unanipea, hebu leta pesa. Leta pesa. Eh? Bring money.
Hizi nyumba inaonekana zitakaa venye zina.
Kujenga inakuwaga an expensive affair. Yaani anything ya kujenga jenga the real estate industry lazima usweat.
Kwanza fittings. Halo ndio nilikuwa naambiwa wewe jenga tu. Fittings ndio utasikia maneno.
Ah.
Hii hata ni nyumba huku nataka kuchange. Ati umesema ni 15 not.
400. Go 600. Thank you. All right. Sasa nikushughulikie. Wacha tungoje tuangaliliwe kwa store kama mzigo iko. Wacha tuangaliwe kwa store. Nimesema wa check stock. Eh?
Mambo ni mengi, masaa ndio machache.
Nataka ku deposit pesa. Sikaagi na cash. Wa. Besha.
Wikirire.
16. Hmm? Namba uko nayo? Eh. ID uko nayo? Nipe, nimerealize nataka kitu hapa, kuna need gani anishinde nikiiweka na kuna mtu anataka kupea.
So ni hiyo nakusomea 310 888 83.
7. Weke 9.
Sawa.
Sawa. Nimerealize kuna kitu nataka, kuna need ya kuweka alafu nikatwe charges. Nimpe tu cash. Oya. Niaje? Hebu nipe tie 3. Alafu nipatie ile filament kubwa. Piece ngapi? Acha niangalie nione. Water bamba. I hope hii recording haitapotea juu sina wifi ama bando. Na rekodia TikTok. Customer wanakula tu story hapo. Oya. I'm back.
Wewe nao utatulipa ya kushika doria hii kazi.
Nimerudi.
Hapo tumeshika doria.
Eh.
Imebidi uende mpaka huko.
Mimi nataka mtu anataka pesa zake na ameishika.
Imebidi.
Mimi hata mimi nataka mwenye anataka kuenda. Sasa huyo huwezi mpata.
Huwezi pata juu kila mtu ni mjanja. Kila mtu anaonanga wewe ndio umekuja na gari.
Unasemanga utakuja sana.
Sasa tunakuja na kutafuta mtu wa kufixa.
Haya. Cha maridadi. Hizi nyumba za nini Wakikuyu wanatujengia alafu wanatuwekea hivi kale kaodaka hivi.
Mali ni fine. Mali ni fine.
Kale kaango hivi.
Ah, kala kana
Si ni kupunguza budget.
Hiyo kitu venye
Nataka kuzi.
nao haitapata customer vizuri.
unajua venye nimeishi, unajua hizo vitu venye nimeishi nazo, akina nilikuwa nazionanga tu nasikia roho tu vibaya kulia, lakini sikuwa na pesa.
Mambo imebadilika.
Ukipata kompyuta ni kali, si ndio? Kale
Bas, kakitu ndiko wako na ni sitting.
hapa katikati kakona kale kakona mkia.
Kale kakuteremka hivi.
Kakona mkia.
Na imagine wanaekaga hivyo.
Ah, hiyo story si
Wanaekaga hivyo mpaka kwa nyumba kubwa.
hata ukipigia picha kwa nyumba unakata hapo kwa TV hivi. Unakata hapo kwa hiyo kataa hivi. Ndio kaonekana kwa picha.
Eh, unakarudisha.
Oh, watu watashinda kwani unaishi wapi wewe?
Sasa kuja hapa mama.
Hizi zinakuwa
Come here, come, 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 come. Mali yako ndo hii. Zile nini zilikuwa 1 2 3 4 5, sawa? Nimekuwekea hii. Let's check kama graph iko sawa. So imezunguka hapo.
He, nikakuja hapa running. Kutoka Rongai, unajua huku ni mbali, huku ni diaspora tunaishingi.
Ndio pia fundi anaweza vunja na kielele ya kudanganya ni nini ameipata hivyo.
Mimi wanaweka na mimi kama ninawaangalia, mimi sitaki mchezo. Hizi vitu unaona venye nimekof. Ndio huyu namwambia unajua hiyo 20K nimetembea nayo kwa nini ni kama nimeshikilia hivi.
Confirmation.
Kwa confirmation. At least ukipitia kwa corridor bana usikie aibu.
inakaa vizuri.
Ulikuwa unapita unasikia kumechapa hivi wewe toka hapa.
Unafanya uko na pesa mingi lakini
Nyumba ikae mwenye ako ndani.
Ah,
Ni pesa mingi lakini bulb zinakaa zile za
Aki. But in Zapani singe change because I not bought the house. So after clearing buying, nikasema let me change.
Oh.
Unajua unachenjianga nini na saa zile nini kiataka naanza kusema hii ulichokora ukitoa. Sasa deposit uoni.
You bought it from them. You bought it from them. Na wakakubali.
Yeah, he said. Nini?
You bought it from them.
The house.
Ah.
Sindia they were selling.
Oh.
No, we started staying there. Then eventually we started to sell the houses.
Oh.
And then alafu alikuwa na shida huyo mama.
Uh-huh.
So, sasa mimi nikape nilikuwa ndani lakini watu wengi wenye walinunua ni wa nje. Yeah.
Ni type ya nini ya standalone ama ni kama hizi zenye
Kwa flat tu apartment.
Sasa hizo ni 5, eh?
Oh.
Iko na nini zake za kuweka bulb holder, 5 pieces. And make sure accessories zote ziko. Then kuna base ya kuhang kwa ceiling na aha.
The base. I can't wait for paint.
Tano. Kwa sasa hiyo iko complete. Okay.
Comme ça. At least bana, unajua kuna vitu tuna overlooking lakini they mean a lot bana.
Yeah, they mean a lot.
Nitakuja tu hata ni ile project niko nayo nyumbani. Nayo ndio massive.
Eh.
Hiyo sasa venye unatuambianga, hiyo unachukua carton nitakwambia bring it on here.
Teketeishi.
Ah, hiyo sasa utanitisha hiyo.
Sasa wewe ukikuja kununua huku na watu wanangoja huku ununue ndo wakubeatie ni pesa mingi.
Ai, hizi sasa zitakuwa zinaenda Mumias sasa. Na hizo za box. So that's where I'm doing my project, a massive one.
Sasa
Unajua nimekuwa nikisema na change tu watu.
ile taa yako moja ndio hii. Enda iunganishwe. So, atajua.
Sasa atajua aje? Kuna nini manual?
No, hiyo hata si kitu complicated.
Si ni nini ni fundi.
Ya, wewe ukipea fundi kazi atajua. Ndio hiyo.
Atajua.
Then bulbs ni nne za hiyo taa.
Taa zake.
1 2 3 4, alafu bulbs tano za hizi.
Zote ni the same.
1 2 3 4 5. Okay. Bulb ndo hii, angalia.
Nipate kama awaki.
Oh, sorry. Alafu hata kuna hizi brackets. Yeah, this.
Yes. Yaani hizo vitu niko na unatoka tu nje vizuri vizuri utulie tu kwa nyumba. Feel like crying.
Hizi ndo zitakaa poa.
Okay. Kwanza unajua hiyo inaendana na huyu wa nne.
Itakaa amazing. Itakaa best.
Ai,
Uone test.
No, zimetestiwa already.
hata sisemi nizitest, namwaminia tu simu nitapiga. Siku nimejileta kwa nini najileta na maguu yake.
Zimetestiwa already, imagine.
Zinawa zimetestiwa. Unajua ni vizuri.
But again saa zingine mimi nataka kupeana benefit of doubt. If somebody is selling all this na afungi biashara na mimi, kwa nini atakuwa na kaukora?
Yeah. Ni kweli.
So
Ama unataka kuona vile inawaka? Najua unasema unataka
Actually
unaweza
kuona vile inawaka.
hiyo ndio ilikuwa thing kabisa.
Unasikia vile una insist.
Mimi
muoneshe tu ndio ashikanishe.
Unasikia ana insist.
nauliza wanaona venye inawaka.
Ungesema ndio nataka kuona vile hiyo taa inawaka.
Nione
Unajua hata yeye anaweza chukua kwake.
ni yellow ama si yellow.
Kwanza hii unajua iko karibu kuisha hiyo piece moja. Maana unajua venye kana kwanga kakari akituambia 10 pieces.
Okay.
Na sasa hata bling.
Siwezi blink. Ukiblink kwa biashara wallahi watu wanadhani unacheza. Acha nikuje nikuonyeshe.
By the way, naona kuna watu wanakuanga na mchezo kwa biashara za wenyewe.
Hey, ukionyesha huko serious wao wanadhani ni jokes. Bana, nimefungulia hii kweli. Hebu nishikie hapa, hebu nishikie hapa.
Short. Tufupi. Kofia nifungulie hii kitu we.
Ama hiyo shimo ndio mbaya.
Avae. Ah.
Hata kanini kako ni kazuri.
Iko na moto sasa. Iko na moto. Maybe tukemba tulipa tumaliza or not.
Ah, but hizi vitu it's about to reach nini.
Yeah.
Mambo iko west.
Kwanza tu nikiona wakisema
Sasa unajua ukiweka hizi vitu, ukiweka it's like nyumba yako inaanza expensive.
si ndio inasema.
Inaanza expensive. Hata mtu akija anaona yenyewe this is a classy house.
And then you do a good color kazuri. Unatoa hiyo wenye walikuwa nayo.
Unaweka
Kwanza yangu tu ile yenye nini imeharibika, hata nilikuwa nasemanga siipake mpaka siku ile tu nimalizie kulipa hii nyumba.
mpaka wanakuanga na installment ngapi?
Nini?
Hizi installment zao ni ngapi?
I don't know, we did with a mortgage and we did nini. But unajua ukifanya na mortgage, the bank pays cash, so mnabaki na cash.
Oh.
Mortgage, that's how mortgage works. Yeah. Unalipa mwenye vitu za mortgage, unalipa mwenye nyumba cash.
Lakini hiyo mortgage mostly ni ukuwe employed, sio?
Sasa naye mortgage ya ukuwe employed. Ama wewe sasa kama ni wewe unamwambia kama ni mbili. Yeah.
So, hebu nikuulize swali. What happens in case kuna crack? Actually mimi mahali naishi zinauzangwa.
Sasa si ni kwani when you are buying, like for example, if it is not a nini, if it is not a bank, no, if it is a bank, value anakuja. Anaangalia kila kitu na anapima.
Yeah.
Yeah. Na anaangalia ni ukweli wanasema iko karibu na barabara.
Yeah.
Unajua inajiselling na it is near the school, it is near the road, sijui nini nini nini. Akiona hiyo si unajua kama ulikuwa umequote like 5M, anaweza sema maybe ni chini yake.
Yeah.
Na anajua sasa bank inaweza kataa kukulipia hata kama imeambiwa na employer lipa. Sema hii it is overquoted.
Oh. Yeah.
Yeah.
Oh.
Hii town unajua kitu inatusumbuanga ni rent.
Ni ukweli. Ndio nimeuliza what happened in case kuna issue. Ushalipa. Sasa it's your house.
Why you like for me, I stayed for that in that house almost 6 years ndio ninunue.
Yeah.
So na mimi ndio nilikuwa wa kwanza kuingia.
Yeah. Like si issue kama hizo za kukaa. Like seme in future kuwe na earthquake ilete crack. What will happen?
Sasa that is your house, that is your own problem.
Hiyo sasa si ufanye insurance. Hiyo si mambo ya insurance hiyo.
Well, sasa that's where the insurance comes in.
But you are not alone. Kwa hiyo nini, useme ni flat iko na 40 pieces ama 50 pieces.
Si kila mtu amenunua yake, hamjanunua hamjajoin, kila mtu amepewa nini ya nyumba yake.
Sasa nyinyi mna wacha venye anasema hivyo. Naona wakati wa corona kuna there's a guy wali retrenchiwa na akapewa pesa.
Kila mtu na nyumba yake jamani.
Yeah.
Na yeye akasema juu hii pesa wacha nikuwe settled, nisikuje watu wangu wasitaabike, let me do what? Let me buy a house.
Yeah.
Ni sawa na akakuja akabuy a house. One year, si corona ilianzia 2019.
Yeah.
Unaona by 2021. Do you know hiyo nyumba walikuja wakaambiwa hii nyumba mwenyewe, si kwa barabara, mwenyewe alikuwa na cases zenye wakati ule wakiangalia ilikuwa imejificha.
Kwa barabara. Good.
Do you know huyo mtu alichukua pesa yake? Yaani kumaanisha pesa yake ni ulikuwa umelipa na umelipa yote. Na ulikuwa umekuja umetolewa, umechotwa na bank. What do you do? Na mwenye nyumba mwenye aliuzia alienda. So wacha kusema ati ikiwa na crack ama ikiwa na nini, ikiwa na nini. Si ni gari si unanunua na inakuwa
Okay, unajua gari ni kitu unaona.
umeinsure na nini na wewe. Nini zinakujanga tena usianze kufikiria sijui ikifanya ikifanya ikifanya
So in short
Hakuna mtu atakuprotect hapo, wewe ni wewe na mambo
ikifanya.
unaamua tu this is just
yako sasa.
Eh, ni Kabati. Kabati. But you know my cousin.
na kuna nini yangu amekuwa akifanya level 4 ya matuu for the longest time.
Nyote ni Wakamba.
Ndio nashangaa.
Ala.
Uncle yangu amekuwa akifanya matuu for the longest time. Sijui level 4, sijui kama ametoa. Ah, hapo bado.
Sasa Kabati nikikwambia kuna kazini yangu amekuwa kufanya hapo, lazima utamjua.
Hebu niambie kama ni popular kia nani?
Kio. Kio wale Kio Wanube, that was our babu.
Jina lakini si
Eh, Kio Wanube, he has been a councillor for the longest.
kwanza
They have biasharas in Kabati, Tulia and Kitui.
mimi Like mimi nimekuwa ona ndo.
But sasa mimi like, but mimi sijakuwa common huko sana na tuingiani na wao sana.
Ya, hata mimi nimekuwa ona ndo. Wewe tena kazi huko sana.
Unajua makazi ni kila mtu ana rezi yake.
Eh.
Unaona hata huyu anauza mataa hapa kivyake.
Hana kazi huko Nairobi, si ndio?
Hata akiwa naye, hata kwani wewe umemwona akiongea na kazi ni hapa? Si anaongea na sisi watu wa biashara.
Kila mtu na mambo yake bana.
But unajua actually watu wenye relatives hata ndo watu wengi wa
Hao watu ni manugu sana.
Kila mtu na mambo yake.
wanataka kujua unaendelea aje.
Mama relative ni manugu sana, hata nikwambie ukitaka uishe sana na relative.
Wanataka kujua unaendelea aje. Yeah. Hao hata mimi huwezi saidia. Sasa saidia, wewe piga biashara zako peke yako, ikianguka anguke peke yako.
Ah. Wewe hangaika na maisha peke yako.
Hakuna mtu atalia.
Hizi unaenda unapeleka wapi hizi? As in, unaenda kupandia wapi nini?
Kai na huko nini?
Wapi?
Inaitwa aje? Hiyo nini inaitangwa aje? Huko karibu na St. Paul nini University hiyo kama.
+2 5.
Hiyo ndio easiest juu sasa unajua at least mtu akiwa kwa simu kwanza natakaga nikwambie ufike Modern Coast. Ukiwa pale, ukiwa hapo umefika, hata anaweza kukujia. Bana kuweka kwa caption.
Ndio ujue mtu serious.
Bye.
Mtu anataka mtu wa caption, wengine watashinda kukusumbua tu bure.
Hawezi jua. Wacha tu apige simu mwambie kuja Modern Coast, that's all.
Na unajua mtu mwenye amefika mpaka hapo ako serious. Hakuna mtu mwenye anapanda huko bure.
Bas, eh. Aha.
Juu kuna watu wengi wanashinda tu kupop bure, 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 kupika, kupika, kupika.
And that's why pia unaona kwa biashara nikuja nika notice pia ukienda kuuza it's not the same thing. Kuwa tu serious. Juu utaona watu wenye wa mchezo wataanza kuambia you are rude, hawataki.
Ya usikue usikue pick me ati ulikuwa ile pick me moshe si usichukue.
Mtu mwenye anataka na ameona bei iko poa, hata ichukulia hivyo vile mwenye hataki. Ila ati kwanza ukabeg online, hakuna mtu anaweza kununulia.
Moshe.
Eh.
Sijui anadhaniki ile ya this customer sijauza ununuliwe ni kwa.
By the way, unajua huyu anauza kwa nini? Ni ujeuri.
Yeah.
Put your face.
Yes.
Chukueni kama mchukui.
Alafu ina filter.
Kwanza naambia vizuri kesho inaisha.
Alafu ina filter. Ina filter watu wenye yuko serious. Unajua sasa mtu hataki kushinda akikuengage. Ameona huyu yuko serious, anajua akikuja kukupea kazi ya upuzi, hautamwarau, hata kuja. Utapata tu ni watu wenye wako serious peke yake.
Juu saa hizi huwezi pata mtu akutoka kuna barabara kukuja kwa kucheza.
Though mimi nimejua leo kwa TikTok. Unajua mimi si fan wa TikTok. Nimejua leo kwa TikTok.
Alafu
Mimi huyu nimemjulia tu TikTok.
Mimi si
kwanza watu wengi
Mimi naye si fan wa TikTok.
Na kwanza kitu yenye alifanya nikakuja because hiyo kuna siku nilimuuliza.
Aha.
Nilikuwa nauza 20 hizo zenye unaona nimepost hizi. Nikamza na 10, akasema ah, na akanipea bei kama hizi sasa hizi mbili. Hii ni yangu tuma na akajibu.
Yeah. Yeah.
Nikamza na mbili, akaniambia hizo labda ukuje na hii.
Yeah.
Hakukataa kujibu.
Alafu sasa ungeuliza kitu hai make sense ni kujibu vibaya tu mtu anasema ati huyo si customer.
Angekataa kujibu hata singekuja. Ana kama mwingine anaona kabisa bei ni hii na anajua sema na kamoja.
Na kamoja. Na unajua tu vizuri kuja kamoja.
Sasa utakuja hapo wote kwa kamoja.
Hata kuna kitu kingine, kitu kama hiyo moja huwezi kuja wote ukilipa fare ama tutumage atulipe transport.
But unajua mtu anakuanga alikuwa shughuli zake tao.
Ah ah, unajua mtu anazionanga kwa watu.
So anakushikanisha na kuchukua.
Sasa anaonanga ana hii bei, kumbe hii kitu ni cheap na hii bei. Watu tu wameweka tu.
Akifika anasikia haiwezi enda.
Akaona aya huwezi.
Sasa umesema unaenda wapi?
Nenda. Unaona opposite nini Kenya Cinema? Yeah, stage ya Rongai.
Hebu kashike uniambie kama kako sawa. Kwa baby girl.
Wewe. Wewe baby girl, I'm still a baby.
Ni kazito.
I'm still a baby girl na ndio Valentine imeisha jamani.
Ni kazito.
Unataka tu maua ya Valentine iishe tu jamani.
Nipelekee huyo mrembo kwenye anataka. Usimlipe nitamsort.
Sawa. Si tutaongea.
Thank you for coming, mama.
Kama nataka kuongezea kengine nitakwambia.
Sawa.
But hiyo kubwa I'll come.
Sawa, asante. Kuna customer wengine waoria nasikia wakiongea ongea pale.
Nipe ndio. Zimekuja ngapi?
Si unataka carton mbili?
Eh, si unimwambia akupee hiyo.
38 times 2.
Si umwambie akupee hiyo nyingine.
Nini?
Akupee. Si ana 7 words.
Hakuna. Ni 9 what? Yaani ati itaishi hivyo milele. Na kutumia kwa simu mama. Sawa.
Kwani mama Bright ni?
Aha. Oh, ni hawa. Karibuni, ni hapa. Pandia hapo. Pandia hapo. Pandia hapo.
Hapa ni chini, hapo ni juu.
Sasa ulitaka ukujie wapi tena? Ulitaka kushukia huku na nini?
Sasa tuko chini unasema sasa kila chini baada juu.
Kuja sasa hapo. Sini. Hey, Jai. Wacha siasa kuja. Kai.
Unasema
Hata ungejua mahali utaenda, that's why nimekuja hapa unione.
ama ungesema tuzungukie huku.
Wapi wapi huko? Hakuna barabara ingine. That's the only way.
Juu.
That's the only way. I'm telling you.
Eh, na unajisunga.
Naweka 76.
76 ni carton mbili?
Eh.
Weka 7600 please. Thank you. Huyu customer ameshaenda. Acha eh. Mama, mama. Mambo.
Poa.
Sumbui mwanamke sana eh.
Ni salamu jamani.
Ah, umemsumbua, nazunguka. Nasema huyu jamaa simtafuti.
Oh.
Simpati. Kutoka jana nakutafuta. Alafu Next na karibu na Modern Post.
Kutoka jana? Jana? Jana umenitafuta?
Eh.
Ai, akapiga simu?
Upatie 2.5 local. Kuna gani?
Single ama sasa simuliona nilishauzia yule madam na akaenda, alinunua mzigo ya 15,400. Yule jamaa alikuwa hapa pia walikuwa na yeye amenunua mzigo ya 7600, carton mbili za bulb ama 200 pieces za LED bulbs. Anataka kwenda kuanza biashara, so aende azungushe auzie watu wa retail shops, awauzie wholesale. Nikamwambia sio lazima ukuwe na capital, so ameamua aanze kusupply bulb na hizo carton mbili. Sasa na pia kuna wengine wamekuja hapa wenye tumeendea. Nakumbuka wale ule sijamwendea, sio huyu. Kuna mama mwingine mkosti amekuja na bwanake hapa anafanya sijui kwa DCI or something. Sijui ni presidential escort or what, I don't know. Wamekuja wakanunua cable, wamenilipa, wakaacha nitume. Wamenunua mzigo ya 39,400. Hizo ni cables tupu, lakini wamelipa, wakaniambia nitumane, wameenda wakaniambia nitume Mombasa. Ni Mombasa ama ni Kilifi? Kilifi. Sijakula lunch. Nonsense. Nakula njugu. That said and done, hiyo mzigo ya Mombasa sidhani itatoka. Reason? Brand yenye wamechagua ya cable wamemaliza 1.5 red color single town. Sasa itabidi tungoje walistoka asubuhi from the factory ndo tutume. Nimetumia customer message haja reply kumwambia if it's okay tukituma kesho asubuhi. So ni kumaanisha nimekuwa na order ya 15,400 plus 7600 plus 39,400. From my house. Tufanye aje? Acha ni post hii video nitafute chakula. See you in the next one. Hii kofi nilibakisha asubuhi. Hii kofi nilibakisha kwa video nilipost hapo morning. See you in the next one, si ndio? That's how I make my money. Nilikuwa nataka kuwaonyesha nikiwa kazi, nikiwa hustle pale kwa table room. So niko nyumbani, kazi ni pale. See you in the next one.